Hi guys. Bwana, leo ndugu zangu na information ambayo ni nondo sana kwa wale watu ambao wanataka kuja Marekani kwa njia ya ndoa au kwa njia ya uchumba, na information ni nondo sana, na information nataka ni wapi, kwa sababu mimi mwenyewe nilipitia hichi kitu. Umeona? Kwa sababu kuna mtu ameniuliza, kuna mtu ameni DM ameniuliza, jamani nasoma DM za watu, sema sasa nakuwa siwezi kuzimaliza zote. Watu wengi wanakuwa wananiuliza maswali tofauti tofauti, lakini just to tell you nasoma DM na kama una maswali legit ya maana na kujibu, naweza nikakujibu na kujibu direct. Pia nitatengeneza video, nasaidia mimi kutengeneza video kuwanufaisha watu wengine wengi kwa pamoja. Sasa swali la leo, mtu ameniuliza kwamba yeye amenipa story bwana. Kwanza tunaanza na story yake, alafu tutakuja kujibu hili swali. Story yake ni very interesting kusema kweli. Kaniambia, bwana Mshana, mimi bwana na mchumba wangu. Na mchumba wangu alikuja Marekani kwa njia kama ya ukimbizi miaka kama 20 iliyopita. Sijajua sasa hivi watakuwa na miaka mingapi, inawezekana kwa kidogo age imeenda, lakini sijajua, ila that's not none of my business. Hiyo ipo nje na biashara yangu. Kwa hiyo miaka 20 iliyopita mchumba wake alikuja Marekani. Alikuja Marekani bwana, huyu demu akaomba ukimbizi. Na ukija hapo Marekani ukiomba ukimbizi, sijajua mwenyewe aliombaje, lakini kama una evidence ya kusema umetoka nchi za vita, nchi za gani, unapata ukimbizi, si ndivyo? Ukishapata ukimbizi watakupa uraia. Na sometime hii ni njia moja ambayo inaweza ikawa hatari kidogo, kwa sababu kama umeomba ukimbizi wa nchi yako, kama mimi nimetoka Tanzania, wasema umeomba ukimbizi, kwamba watakuuliza maswali mengi. Kwanza Tanzania haina vita na nini, sijajua, ila nitaenda kwa moja kwa moja kujibu hili swali moja kwa moja, lakini tuende kwenye story kwanza kabla ya kujibu swali, mradi unielewe ninachotaka kujibu, nataka nijibu nini hapa. Akaomba ukimbizi akapata, mwisho wa siku miaka 20 imepita, huyu demu akapata uraia, kila kitu. Umeona? Sasa baada ya kupata uraia, huyu demu alikuwa na jamaa yake Bongo. Umeona? Alikuwa na jamaa yake bado kamwacha Afrika bwana. Ambao walipromisiana kwamba watafunga ndoa na vitu kama hivyo. Umeona? Sasa huyu demu sasa hivi ana uwezo wa kurudi Tanzania na kutembelea familia yake, of course kumtembelea bwana wake, ambao ni kama boyfriend and girlfriend, si ndivyo? Sasa kitu cha kwanza ambacho watu wanataka kujua, ukiapply kwa ukimbizi, ukiapply visa ukimbizi ukapata uraia, mara nyingi Marekani inakuwa inakutrack kwamba kama unaweza kurudi nyumbani kwenu, kwa sababu wewe nyumbani kwenu ushasema kuna vita au umekimbia labda kwa sababu ya kiserikali, bwana serikali yenu imekutisha, bwana, ukirudi wanaweza wakakuprosecute wakakuua. Inaweza kawa political, inaweza kawa vita, inaweza kawa wewe binafsi na masuala ya kidini, bwana wamekutisha nchini kwenu, bwana wewe imani yako bwana uwezi. Ndio kuna siku hizi kuna imani za masuala ya ushoga na nini, hizo sipendi sana kuziongelea, lakini vitu kama hivyo pia Wamarekani wanaangalia, bwana wewe nyumbani kwenu umeambiwa wewe huwezi kuapply vitu kama hivi au fanya hivi au dini au tuseme wanasiasa, wewe mwanasiasa na unaongea vitu ambavyo serikali yako haihitaji kusikia na wanakuona kama wewe ni threat na wanataka kuprosecute kama kukuua. Kwa hiyo umekimbia kwenu, hiyo pia ni aina nyingine ya ukimbizi. Kwa hiyo sometimes hiyo inakulimit ukipata uraia wa Marekani kurudi kwenu. Umeona, kwa sababu wewe ushasema bwana kwenu huwezi kurudi, na unataka uraia wa Marekani, unataka ukazi wa Marekani kwa sababu kwenu huwezi kurudi na kuna vita. Kwa hiyo anakuwa anakulimit usirudi kwenu kwa muda fulani. Kwa hiyo huyu demu sasa hivi ana uwezo kurudi kwao Bongo, na bwana wake anataka wafunge ndoa. Ananiuliza kwamba sasa huyu demu anataka rudi Bongo na mimi nataka nije Marekani. Kila mtu anataka Marekani jamani. Marekani bwana ni ndoto ya kila mtu. Okay. Demu wangu kashaingia Marekani, kashapata uraia. Anarudi Bongo na mimi nataka niingie Marekani, niende kula matunda Marekani, niende kufanya kazi Marekani, nione majimbo ya Marekani. Kila mtu, everybody has a dream to come here. Most of people they have dream to come here. So je, nafanyaje kupata huo uraia kupitia demu wangu kuja Marekani? Nafanyaje kupata visa kuingia Marekani kupitia mikono ya demu wangu, kupitia mikono ya girlfriend wangu?
Maana yake hawajafunga ndoa. Umeona? Maana yake hajafunga ndoa. Hivyo hivyo inaweza ka apply kwa mwanaume. Hii ni mwanamke ambaye yupo raia wa Marekani anataka amlete mwanaume wake. Je, mwanaume pia hivyo hivyo anaweza kaja Marekani akapata makaratasi akataka kumleta bibi yake, kwa Kenya mleta bibi, au mke wake, kwa Tanzania tunaita mke. Umeona, ambayo mpenzi wake tuseme, maana hawajafunga ndoa, ni mpenzi wake kwanza, sio bibi wala sio mke na mume, hawa ni wapenzi tu. Hiyo unamletaje mpenzi wako? Sasa kuna njia mbili ambazo unaweza kufanya. Kuna njia mbili ambazo unaweza kufanya, na au kuna njia zaidi ya hizo mbili, lakini mimi nataka nizungumzie njia hizi mbili kwa leo, video yangu isiwe ndefu sana, ambayo tuelewane kwa ufupi, short and clear leo. Njia ya kwanza nataka niongelee kwa leo. Najua kuna watu wanakwambia hakuna njia zingine, sijui unaweza ku-apply hivi, sijui unaweza kuingia hivi, ukaingia boda hivi. Mimi siongelee hizo njia zingine, sijui mara umeingia student visa afu mkakutana na mpenzi wako mkaoana, au umekuja sijui hapa kwa njia ya ukimbizi na wewe, au sijui nani umeingia kwa visa ya matembezi alafu ukazamia. Siongelee hizo njia hizo. Sasa leo nataka niongee njia ambazo ni legit, njia ambazo ni halali kwa njia kwa masuala ya uchumba, ambazo ni rahisi. Siwezi nikasema rahisi, lakini ni njia ambazo zimenyooka, visa yake imenyooka. Hata ukienda ubalozini haupigwi chenga kusumbuliwa kwenda kushoto kulia, kuleta hivi kuleta hivi. Ni visa ambayo imenyooka. Bwana mmeoana au bwana mna uchumba au nini, mnapewa visa. Tofauti na visa zingine unaweza mkasumbuliwa, mwisho wa siku ukakosa. Haya, njia ya kwanza inaitwa ni K1 visa. Visa ya kwanza, njia ya kwanza ni K1 visa. K1 visa ni visa ya uchumba, wenyewe wanaita fiance visa, ambayo hii inaitwa au kwa jina lingine inaitwa 90 days fiance visa. 90 days fiance visa, 90 days maana yake ni 90, like ni siku 90. Siku 90 sawa sana miezi mitatu hiyo. Umeona? Inaitwa hiyo kwa sababu ukiingia Marekani, ukipata hiyo visa, leo asubuhi umepata hiyo visa, ukiingia Marekani unapewa miezi mitatu, unapewa siku 90 exactly za kukaa Marekani, lakini ukiwa Marekani unatakiwa mfunge ndoa. Hii ni fiance visa, sio visa ya ndoa. Hii ni visa ya uchumba ambao uchumba unapelekea kufunga ndoa ukiingia Marekani. Sijui mnaelewa hapo unachokiongea. Kwa hiyo wewe kama mchumba wako hamjaoana, mna raia wa Marekani au ni mume wako ambayo ni mume wako mtarajiwa, bwana boyfriend wako ni raia wa Marekani, unataka uingie Marekani, akija Tanzania au akati hata anaweza asije hata Tanzania, akakuapply akiwa Marekani. Na njia hii imewaleta watu wa Asia wengi, watu wa kutoka nchi nyingi sana ambazo za nje ya Marekani, wengine wanatoka hata Europe, Ulaya. Umeona? Marekani yupo hapa, wazungu wengi wamewaleta watu hapa kwa njia hiyo. Wazungu wengi wa Marekani wengi, sio wazungu tu, maana wa Marekani weupe na wa Marekani ambao ni weusi kama sisi wale tunajua ni African America. Kwa hiyo unakuta wamewaleta wachumba zao kutoka nchi tofauti tofauti kwa njia hiyo. Yeye hahitaji kuja huko nchini kwako, labda kama anahitaji kuja nchini kwako anahitaji kwa ajili ya evidence kwamba mimi nakuja na wewe tumekutana. Hata akienda ubalozini unaweza kujitetea kwamba huyu mtu nilikutana naye. Kama umekutana naye online unasema nimekutana naye online, lakini kama watahitaji evidence kwamba nyinyi ni wachumba, maanake wewe utahitaji labda uende hiyo nchi mpige picha kwa pamoja, muende sehemu tofauti tofauti za matembezi za kuenjoy kwa pamoja, mpige picha, ili mradi ubalozini wakikuuliza kwa evidence kwamba wewe huyu ni mchumba wako kweli, una picha za kutosha bwana, tulipiga picha hapa Serengeti, tulipiga picha hapa Kilimanjaro, sijui tulipiga picha hapa sehemu fulani tulikuwa tuna enjoy, umeona, na hivi ndio tulivyokutana. Kwa hiyo unamshawishi counselor kukupa visa kwa sababu anaona kabisa hii relationship ni legit relationship, ni relationship ya ukweli, sio ya kufake. Umeona? Lakini kuna muda mwingine haina haja mchumba wako Marekani, raia wa Marekani kukutembelea, kwa sababu kuna muda mwingine anaweza tu akasema tumekutana online, which mimi nilifanya hivyo. Lakini yeye mke wangu alikuja hapa Tanzania uzuri, lakini pia anaweza mkasema tulikutana online, tumeongea online na ameni apply visa online. Kila kitu kinaweza kawa online, sio lazima apoteze nauli kuja kutembelea, which kukutembelea ni more additional evidence ambayo inaweza ikawa better, Inaweza kawa nzuri zaidi kwa sababu unaongeza ule evidence ya kusema kwamba huyu ni mpenzi wangu, na hapa tulikutana, na hapa tulikuwa pamoja, na hapa tulikuwa tunasherekea, tulienda restaurant, alichukua dating, tulienda dating restaurant fulani tukala, tukaenjoy, umeona, tulienda hoteli fulani tukalala. Kwa hiyo yule counselor pale ubalozini anakuwa hana nguvu ya kukunyima visa kwa sababu umemaliza evidence zote. Umeona? Lakini hii visa kama nilivyowaambia ni 90 days fiance visa. Una apply, mnaweza mka apply pamoja mkiwa nchi za nje ya nchi ya Marekani, labda mpenzi wako akaja Tanzania, akaja Kenya, akaja Uganda, mka apply pamoja, au anaweza akabaki hapa hapa aka apply wakati wewe upo Tanzania, upo Kenya, upo Uganda, yeye akiwa yupo hapa Marekani. Mka apply tu online, umeona, mkasubmit vitu vyenu, watawaambia submit na ina process. Lakini pia process zake inatumia karibu miezi 6, 7, ikizidi mpaka 8. Umeona? Umeona? Mnategemea mmeapply mwezi gani na watu wengi wapo ubalozi gani. Umeona? Vitu vingi vinategemea hapo. Umeona? Mpaka kuchukua hiyo process ya muda wote. Lakini kwa matter of fact ni inachukua miezi 7, miezi 6, miezi 7 hapo mpaka kupata interview ya kwenda ubalozini. Umeona? Watakwambia usubmit hichi, usubmit labda kama huyo mpenzi wako anafanya kazi Marekani, umeona? Ana kazi gani? Ana uwezo wa kukutekia ukija Marekani, kwamba unaweza ukaja Marekani, kwa sababu hicho ni kitu kimoja ambacho evidence kubwa sana ya visa ya K1 visa. K1 visa, kitu ambacho atakuuliza ni kwamba mpenzi wako anafanya kazi, na kama anafanya kazi, je, hiyo kazi anaweza kukutekia wewe katika hizo siku 90 ambazo utaingia Marekani, utafunga ndoa, umeona, na muendelee na maisha yenu bila kuwa homeless. Maana yake hawahitaji homeless. Huku kuna watu kibao washakuwa homeless. Hawahitaji watu waingie hapa waje Marekani wapate shida. Na Marekani mimi nilikuwa naona hiyo ni additional information nataka ni add hapo kabla sijaendelea. Wa Marekani mimi nilikuwa nadhani kwamba wanatusumbua tu vile kusema bwana tunataka tumuone mpenzi wako kama anafanya kazi au kama ana kipato cha kukutekea. Nilikuwa naona kama usumbufu fulani hivi ubalozi wanatufanyia bwana. Kwa nini wasinipe visa tu bila kuniuliza maswali, sijui mpenzi wangu ana kazi? Mimi sitaki kuelewa. Mimi nataka nifike Marekani. Mimi nataka nifike Marekani. Kwa hiyo nimekuja kuelewa kwamba hiyo ni muhimu sana hapa Marekani. Kwa sababu Marekani maisha ni expensive sana, maisha ni ghali sana, na sometimes kama huna mwelekeo mzuri unaweza ukapaja kupata shida tu kama mna mtu ambaye atakusaidia siku za mwanzoni mwanzoni mpaka ufanye kazi mpaka maisha yenu yakae yamenyooka. Unaweza kupata shida. Ndio maana wanawazuia watu wasije hapa kama hawana hosti, kama hawana sehemu za kufikia, kwa sababu ni maisha shida magumu sana hapa. Sio Bongo, sio Tanzania, sio Kenya. Maisha ni magumu sana hapa. Okay, tuendelee. Kwa hiyo hivyo ni evidence ambazo mchumba wako atatakiwa aonyeshe. USCIS. USCIS ni United States of whatever, masuala ya immigration. Umeona? Atawa submit immigration kule USCIS kwamba mimi nafanya kazi hii, atasubmit tax returns, tax yake, W2 yake, ambayo masuala ya tax kwamba bwana mimi nafanya kazi hii na tax nalipa, mlipa kodi mzuri tu. Atasubmit kwamba anaingiza kiasi gani kwa mwaka. Hivyo ni vitu vya kawaida. Hivyo vitu unaulizwa hata hapo. Kwa hiyo usidanganye kwamba unafanya kazi labda sehemu fulani mradi upate visa. Ni maswala ambayo ya kawaida tu, wala usitishike. Sema wabongo tunakuwa tujui tu, East Africa tunakuwa tujui, lakini maswala ya kawaida kuuliza kazi yako, hata kama unafanya kazi ili mradi tu unafanya unavuka ile wanasema poverty level, ile kiwango cha umaskini. Umeona, ukishakivuka kile kiwango cha umaskini poverty level, wewe you are good. Unaweza kaangalia poverty level ya Marekani ni kiasi gani, kwa sababu inabadilika badilika kila mwaka. Unaweza ka Google wakakwambia. Kwa hiyo usiogope ukadanganya ukataka kusema bwana mimi naingiza sijui dola milioni 1 sijui, hauna haja kusema dola 100, dola 100,000 wala dola milioni 1. Umeona? Kwa hiyo kitu kama hicho. Kwa hiyo hiyo visa ni siku 90. Unapata process zote zimeisha, miezi 6 imekatika, maana zinaenda kwa process. Watu wakisikia miezi 6 wanaona kama muda mrefu, lakini kuna muda mwingine sio hata muda mrefu, kwa sababu zinaenda kwa process. Uta apply, utasubmit USCIS kitu fulani, utasubiri labda ndani ya wiki 3, alafu atakurudishia majibu Umefaulu, umepass, utaendelea, watakwambia wa apply, wa submit kitu kingine, utaendelea, watakwambia submit hichi, submit labda iwe mchumba wako asubmit kazi yake anayofanya, aonyeshe tax anazolipa kwa mwaka. Basi mwisho wa siku ndo hivyo siku zinavyokatika. Wala mtu asikwambie miezi 6 ukaogopa. Miezi 6 inakatika faster tu, unapata interview yako. Ukishamaliza process zote, unapata interview yako, unaenda ubalozi kwenda kujimaliza mwenyewe sasa. Kwamba hapo sasa hii itahitaji additional evidence kwa sababu ni uchumba tu. Kwa hiyo uchumba utabidi ujielezee kidogo na uwe na evidence hivi hivi na hivi kwamba nyinyi kweli ni wachumba. Umeona? Kwa sababu watu wengi wanaingia huku ni fake alafu sio wachumba. Umeona? Kwa hiyo hiyo ndio kwa hivyo. Lakini njia ya pili ni njia ambayo ya marriage visa. Umeona? Hii ni visa ya ndoa. Umeona? Ambao au inaitwa ni permanent resident, yani una apply permanent resident. Umeona? Sasa njia hii tofauti na ya kwanza, kwa sababu njia ya kwanza wewe unaingia Marekani kama mtembezi, lakini mtembezi ambao una advantage ya kupata ukazi wa kudumu ndani ya mkifunga ndoa ndani ya hizo siku 90. Mnaingia Marekani, mnafunga ndoa ndani ya siku 90. Baada ya kufunga ndoa ndo mnaanza kuapply kwa green card. Umeona? Alafu sasa hapo tena mnaanza kusubiri tena green card miezi itavyochukua, sijui watachukua muda gani. Hapo tena unaachia wenyewe masuala ya nini? Ya hao immigration ya huko. Umeona? Sasa kitu hicho njia ya pili tofauti wake ya visa ya ndoa ni kwamba wewe na huyo mpenzi wako ambao ni raia wa Marekani, umeona, awe wa mwanaume au mwanamke, anatakiwa aje Tanzania au aje Kenya au aje Uganda, mfunge ndoa. Mnafunga ndoa, haijalishi mtafunga ndoa aina gani, imradi mfunge ndoa. Mfunge ndoa kanisani, mfunge ndoa msikitini, mfunge ndoa serikalini, mtavojijua wenyewe, imradi muwe mna cheti cha ndoa. Kama mtasema bwana, sisi tuna ndoa yetu sisi wenyewe tumekubaliana tunafunga ndoa, lakini tunaenda tunaomba vyeti vya ndoa kujaza, mnaweza mkajaza vyeti vya ndoa. Wao ubalozi wanataka tu cheti cha ndoa, muende muonyeshe cheti cha ndoa chetu hichi hapa. Hawajali nyinyi mlifunga ndoa msikitini, ya kanisani. Sisi tulifunga ndoa ya Kiislamu. Umeona? Lakini hawajali ndoa yote, hii mradi mwenyewe mna cheti cha ndoa. Mshafunga ndoa, kashakuja Tanzania, Bongo, Kenya, mmefunga ndoa. Ana uwezo sasa yeye akarudi mpenzi wako Marekani akaendelea na kazi zake. Umeona? Kwa sababu anyway atahitajika aendelee na kazi, kwa sababu hawezi akakufailia wewe kukuingiza Marekani kama yeye anaonekana hafanyi kazi at the moment. Hicho kitu kilitukwamisha hata sisi wenyewe. Alitakiwa arudi Marekani kuendelea na kazi ili mradi waone kwamba huyu anayemfailia mume wake au mke wake kumuingiza Marekani ana kazi ambayo inajulikana Marekani. Kwa hiyo either way, baada ya kufunga ndoa Tanzania, Kenya, Uganda, anatakiwa mpenzi wako arudi Marekani aendelee na shughuli zake. Ili mradi wakimuuliza bwana, tutumie paycheck yako ndani ya wiki 2 za mwisho za mwezi huu au uliopita, awe ana uwezo wa kutuma paycheck yake kwamba wiki 2 za mwisho za mwezi uliopita nilipata kiasi fulani. Wanaona kabisa huyu alikuwa anafanya kazi. Lakini akibakia Tanzania, akibakia Kenya na wewe, baada mmefunga ndoa, mnaendelea na honeymoon, mmeapply visa, mmebakia Tanzania au Kenya, Uganda, maana yake process itafika mahala itakwama, kwa sababu atahitaji aonyeshe evidence kwamba anafanya kazi na yeye yupo Tanzania. Hawa accept kazi ya Tanzania. Hata kama mpenzi wako anafanya ni Marekani lakini anafanya kazi Tanzania, Marekani anafanya kazi Kenya, Marekani anafanya kazi Uganda, hawa accept kazi za huko, wanataka kazi ambayo ya Marekani. Umeona? Kwa hiyo visa hii uzuri wake inachukua miezi kama hiyo 6-7 pia. Kama wewe ni huyu mpenzi wako ni raia wa Marekani, kama ni mkazi wa kudumu wa Marekani, labda mimi na sijui hata mfano nachukuliaje, lakini mkazi wa kudumu wa Marekani ambaye ana mpenzi wake Bongo Kenya, hii visa inaweza kachukua muda mrefu kidogo, tofauti na mkazi na raia wa Marekani. Kama mkazi wa Marekani sio raia, kwa mfano kama mimi ni mkazi wa Marekani, kama ningekuwa na mpenzi wangu Tanzania nataka nimuingize Marekani, ingechukua labda miezi karibu hata mwaka au miezi 9 au miezi 8, inachukua muda mrefu kidogo kuliko Marekani. Na ukisikia muda mrefu usiogope, wa Marekani bwana wanaenda na muda. Wa Marekani sio wa Bongo, au wa Marekani sio wa Kenya.
Kwamba watakwambia miezi 6, wataenda kuchukua mwaka. Ikifika miezi, kila mwezi watakuonyesha process inavyoenda, kila wiki watakuonyesha process inavyoenda. Inafika mwezi watakwambia miezi 6 imekatika, labda kama umechelewesha kitu fulani, umekwambia submit kitu fulani, wewe ndio umechelewesha, kweli itachelewa. Lakini Wamarekani wakwambia miezi 7, miezi 7. Hata kama imezidi, labda imezidi wiki moja, wapo sawa na muda. Kwa hiyo mpenzi wako atarudi Marekani, ataendelea na kazi, umeona, mtaendelea na process. Process itachukua miezi 6 au 7. Ikimaliza hiyo miezi 6 7, utaenda wewe ubalozini, watakwambia bwana, interview yako siku fulani, utaenda ubalozini kufanya interview yako. Unaenda kufanya interview yako, umefaulu, maana yako atakuuliza tu maswali ya kawaida, na hii inakuwa ni rahisi kwa sababu wewe visa yako sio kama visa ya matembezi ambayo unasema unaenda kutembelea alafu atakuuliza wewe una shingapi, umejipanga gaje, unaingia wapi. Hii itakuwa ni rahisi, wewe utakuwa ushamaliza process online, ambapo process inaweza ikachukua process 12, step 12. Wewe unamalizia online zote. Wewe unapoenda pale ubalozini unaenda tu kumalizia additional evidence kwamba watakuuliza tu maswali, mmeoana lini, mlikutana wapi, umeona? Mpenzi wako anafanya kazi gani, mradi ajue kweli mlichokiandika online kinaendana na kile ambacho unaenda kuingia pale ubalozi. Na inakuwa rahisi kupata. Labda ujichanganye mwenyewe kwenye mafaili kwamba uliandika kule mmeoana mwezi wa 6, alafu kwenye interview ukasema tumeoana mwezi wa 4. Hapo kidogo unaweza ikaita tofauti, contradiction, ukakosa visa. Lakini vitu vingine vyote ukajibu sawa tu kama ulivyoviandika kwenye ulivyo apply katika zile step ambazo utazozifanya, hamna complication, utapata tu visa. Kitu kingine muombe Mungu wako, kwa sababu pia Mungu pia anasimama mbele yetu wote katika maisha yetu. Hivyo pia vina nini, kama umemuomba Mungu wako vizuri, you should be fine. Unaweza tu ukapata visa. Umeona? Kwa hiyo hizo ni njia mbili, lakini mimi nitarecommend njia ya ndoa, kwa sababu njia ya ndoa ukiapply, ukija Marekani, wewe moja kwa moja unaingia Marekani kama mkazi wa kudumu moja kwa moja. Wewe unachofuata hapa Marekani kuja kuchukua green card yako, na hiyo green card inaweza kuchukua ndani ya wiki moja mpaka wiki 2 baada ya kufika Marekani unapata ile green card yako. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwako wewe na kwa mpenzi wako kwamba wewe ndani ya wiki moja umefika Marekani unapata green card yako, ambayo green card yako au utapata namba yako ambayo ile namba ya wanasema hizi namba za ambazo hizi namba wanasema the namba ambazo unaweza kuapply kwa kazi, namba ambazo unaweza apply kwa mkopo, namba ambazo kila Marekani, kila raia wa Marekani, kila mkazi wa kudumu wa Marekani anakuwa nazo. Unaipata ndani ya wiki, siku kadhaa, siku 5, siku ngapi ambazo umefika Marekani. Umeona? Kwa sababu ukiingia tu Marekani pale muhuri wako unagongwa pale airport kwamba wewe ushaingia Marekani. Siku inaanza kuhesabiwa siku hiyo hiyo uliofika Marekani. Marekani bwana hawana mchezo. Wakikwambia wiki moja ukifika Marekani wiki moja, labda kama imezidi siku 2 au wiki moja chini ya wiki moja. Kwa hiyo utapata green card yako ambayo itakusaidia wewe kupata kazi. Kama umefika Marekani ndani ya wiki moja au wiki 2 umepata green card yako, unaweza kuapply kazi, unaweza kuanza kazi. Hautakuwa mzigo wa mtu yoyote. Wewe unakuwa kama mtu ambaye ameapply green card lottery. Maana yake anaingia Marekani na anaweza kuanza kufanya kazi, kwa sababu ndani ya muda mfupi anapata ile green card yake, anaanza kuapply kazi na anaanza kufanya kazi na anaanza kuingiza kipato, unaanza kuingiza kipato, unamsaidia mpenzi wako ambaye amekufanyia process, unajisaidia wewe mwenyewe na unasaidia na familia yako. Umeona? Wewe unaingia kama mkazi wa kudumu moja kwa moja Marekani. Lakini fiance visa utofauti wake, lakini fiance visa shida yake
In 1,000 feet, merge onto US 101 South.
umeona ni kwamba wewe unaomba visa ya uchumba kama ya matembezi fulani ambao unakuja Marekani kutembea ili mradi ufunge ndoa. Umeona? Baada ya kufunga ndoa ndio upate hiyo green card.
Turn left onto the US 101 North ramp.
Umeona? Kwa hiyo sasa wewe ukija Marekani hapa, maana yake unakuja bila green card. Wewe kitu kitachokusaidia kutorudishwa kwenu ni kwamba uonekane umefunga ndoa.
Turn left onto California 254 North.
Kama hujafunga ndoa, manake baada ya hizo siku 90 zimeisha, una uwezekano mkubwa sana kukudeport, kukurudisha kwenu.
Continue on California 254 South for 4 miles.
Wanakurudisha kwenu Kenya, Uganda, Tanzania, wherever, kwa sababu wewe hautambuliki kama ni mkazi wa kudumu Marekani, hautambuliki kama raia wa Marekani.
Ni kama visa fulani ya kutembea tu, lakini wewe advantage yako unakuja hapa ili mradi ufunge ndoa. Umeona? Kwa hiyo unapewa siku 90. Lakini pia hiyo pia inakuwa sishauri sana watu unaweza kawa ni rahisi kuipata, lakini pia inaweza kawa ni gharama sana kuapply hiyo visa, kwa sababu gharama zinakujaje? Gharama unamtwika mzigo hiyo mpenzi wako ambaye anakuapplyia process zote hizo, ajazi nini, kama mtasaidiana kulipa kila kitu, mpate kila kitu, nauli ya kuja Marekani, kupanda ndege kuja Marekani. Alafu ukifika hapa bado pia unakuwa mzigo wa huyo mtu ambaye amekuapplyia, kwa sababu huwezi kufanya kazi, huwezi kufanya chochote, kwa sababu wewe unategemea bado mfunge ndoa, bado mfike hapa mfunge ndoa. Na ndoa ya Marekani ni inaweza ikawa expensive kuliko ndoa ambayo mtafunga Tanzania, mtafunga Kenya, mtafunga Uganda. Mtu mpenzi wako akija Tanzania au Uganda, mtafunga labda ndoa ya kishikaji tu ya kawaida, imradi mpate makaratasi ambayo ni very, inaweza ikawa very less, umeona, money, umeona, ikakucost. Akija Marekani, ndoa ya Kimarekani ndugu yangu, itakukosti pesa nyingi. Bado imekukosti ndoa, bado itakukosti wewe kuishi hapa bila green card, wewe kuishi hapa bila ukazi wa kudumu. Maanake mpenzi wako atatakiwa akutekee wewe sasa. Kula kwako, kuvaa kwako, sijui kunini, umeona, unakuwa kama mzigo fulani. Lakini kama ukija kama mimi ndoa, maanake unakuja uhitaji tena muda mrefu sana mtu wako akutekee wewe, kwa sababu wewe unaingia hapa unapata green card, unaanza kufanya kazi, unaanza kujitegemea mwenyewe. Umeona, slowly slowly. Umeona kuna vitu ambavyo bado utamtegemea mpenzi wako, lakini kiasi kikubwa utakuwa unaweza kujitegemea wewe kwa sababu unafanya kazi, ushakuja unapata kazi, unaanza kufanya kazi. Kwa hiyo utaweza kuendeleza maisha yako mwenyewe bila kumtegemea sana watu. Umeona? Kwa hiyo ndio advantage kubwa ya marriage visa kuliko hii ya fiance visa. Umeona? Na kwa kufanya hivyo nahisi nitakuwa nimejibu swali la huyo jamaa ambaye ana mpenzi wake hapa Marekani na anataka aje Tanzania, anataka mpenzi wake akija Tanzania, anauliza kama wafunge ndoa alafu aanze visa, process za visa wafanyaje. Kwa hiyo nahisi nitakuwa nimejibu vizuri, na pia nitakuwa nimewajibu watu wengi ambao wana maswali, wana wapenzi, wana wachumba hapo Marekani ambao wanahisi da, sijui nifunge ndoa. Wewe sasa chaguo la mwisho ni lako wewe. Mimi nimekupa elimu yote, wewe chaguo la mwisho bwana, tu apply visa ya uchumba ambao tuende kufunga ndoa Marekani, itatukosti pesa na inaweza ikatukosti pesa kufunga ndoa Marekani, inaweza ikatukosti pesa kwa sababu mpenzi wangu akija Marekani sio raia, sio mkazi wa kudumu, bado atabidi anitegemee mimi raia wa Marekani kumlisha, kumvisha kila kitu. Umeona? Umeona? Au mfunge ndoa Tanzania, mfunge Kenya, Uganda, Rwanda, alafu sasa msubiri mpaka mpate visa. Mkishapata visa, mkija Marekani, akija mpenzi wako Marekani, anakuja tu moja kwa moja yeye kama raia wa kudumu, anapata green card yake hapa, anaendelea na maisha yake, na wote mnafanya kazi na gharama inakuwa rahisi, na hamna haja kufunga ndoa ya Kimarekani. Na kwa ndoa yenu mshafunga huko Tanzania mpotoka. Umeona? Alright guys, nahisi hiyo nimeelezea vizuri. Wacha niendelee tu na maisha mengine hapa. Basi mpaka tukutane video nyingine tena. Kama hujasubscribe kwenye channel yangu, subscribe. Kama mgeni, please subscribe, like hii video ili mradi wafikie watu wengi ambao wanahitaji elimu. Alright, hizi inaitwa ni green redwoods. Hii ni miti inaitwa redwoods hapa tumezunguka. Umeona ni kama tupo kama kiporini fulani, lakini hata uporini unakuta kuna barabara zimenyooka kwa sababu ya watu wanakuja kutembea na nini. Hiyo ndio Marekani ndugu yangu. Lakini tukutane muda mwingine tena ndugu zangu. Alright. Comment kama una swali, comment hapo chini. Tujue kama una swali gani, ili mradi niweze kujibu muda mwingine, niwafahamishe zaidi. Alright, bye bye guys. Kuna gari inakuja.